Azeni baadaye tena nikaomba Mungu nipate uzao wa watoto, lakini kila nilipojaribu ikawa inashindikana kushika ujauzito, kila nikijaribu ikawa inashindikana. Kaja tena, maana ilikuwa inashindikana, lakini period nilikuwa napata, lakini ujauzito haushiki. Baadaye tena ilikuwa ni mwezi wa 11 naingia mwezi wa 12, period ikakata.
Ndiyo.
Basi ikaja ni ujauzito, nikapima, lakini ikiwa haukuonekana.
Aha.
Kapima tena haukuonekana. Basi nikasema labda tena ugonjwa mwingine.
Ndiyo. Au umerudi tena ule ule.
Nikasijua hapa ndio hivyo. Lakini sasa siku moja usiku tumelala, nikaanza kusikia maumivu makali. Yaani nilikuwa nahisi kama mtu anaingiza mkono huku kwenye njia ya uzazi. Basi ilikuwa ni maumivu makali, ule mkono ukapita mpaka ukaingia huku tumboni, yaani nausikia kabisa maumivu makali. Ule mkono ukawa umeshika kitu huku tumboni, yaani nilikuwa nahisi kabisa maumivu. Unashika kitu unataka kukivuta uchomoe, yaani maumivu ni makali. Mume wangu akawa tu ananiombea, anakemea. Hata sijui nilizimia, sijui nikawaje, nakuja kustuka asubuhi. Asubuhi hiyo saa 11 jirani yetu akatufuata akasema, nyie wachawi washirikina. Basi akawa anatupokea hivyo kwamba sio wachawi.
Huyo ni jirani
Jirani yetu tunakaa kwenye kota moja.
ndo akasema nyinyi ni wachawi.
Wachawi washirikina, mnamwaga maji yenu hapa ya ushirikina, maana baba akitugaia maji tunaenda kumwaga hadi nyumbani.
Shangilia Bwana Yesu makofi.
Basi sasa akasema nitawasambaratisha na hapa lazima muame. Basi nikasema sasa huyu kaja asubuhi yote hii, au ndio yeye jana alikuwa ananifanyia vitu vile?
Ilikuwa saa ngapi kwani?
Alikuja saa 11 asubuhi kaja kugonga mlango.
Hayo.
Kwenda nyumba ya mtu saa 11 asubuhi.
Basi baada ya hapo tukakaa, nikasema kwamba au ndio huyo alikuwa anatuchezea huu mchezo. Baada ya hapo tena nikaja kanisani nikaomba Mungu, nikasema kama kweli na kitu ndani ya tumbo langu nataka kionekane. Nikaomba Mungu. Baadaye tena mwezi wa kama kwenye tarehe 23 mwezi wa 12 nikaenda tena nikapima, ujauzito wangu ukaonekana.
Shangilie Bwana kwa makofi. Unajua watu wenye kitu cha baraka wana mapambano.
Ndio.
Amebeba ujauzito lakini akipima hauonekani. Shida hiyo. Mwanzoni adui kapambana naye kwenye period, mambo yakakaa sawa. Kwenye ujauzito tena anapambana, kumbe ndani kuna baraka kubwa. Ndio maana wakati mwingine ni vizuri sana kuwa makini, hasa kiroho. Kuwa makini sana. Ni watu ambao mnapitia mapambano ya matumbo ya uzazi. Yaani hata ukiona dalili ndogo, endelea tu kushikilia lile neno, endelea kuongea, endelea kusema, endelea kumaanisha kwamba tayari Bwana ameshafanya, ameshafanya, ameshafanya. Na wakati mwingine, unajua adui anaweza kafanya kiini macho. Unaweza ukaenda hospitali, sababu vile ni vipimo tu wametengeneza wanadamu, na miongoni mwao pia wako mawakala wa adui, kama walivyo manesi na madaktari ambao ni mawakala wa Mungu, pia wako manesi na madaktari ambao ni mawakala wa shetani. Amen. Kwa hiyo anaweza akakamata kile kipimo akatesti kitu kisiriati, na wakati mwingine ukasema kwamba hakuna kilichotokea, hakuna kinachoendelea, kumbe tayari kitu kipo. Ndio pale sasa tunapohitaji kukiri katika imani. Yaani hata kama kitu umeona kabisa kina dalili zote ya kutokuwepo, usikubali adui akulazimishe utamke maneno ya kukiri udhaifu au ya kukataa ya kwamba hakuna kilichotendeka. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Yaani cha msingi wewe tayari una neno, kamata lile neno na usikubali likuachie, endelea kulishikilia. Vile unavyoendelea kuwatabiri.
Ndipo unaona kitu kinaderiba, baraka zinatokea, ushindi unatokea. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Kwa hiyo ukajifungua mapacha mwanangu.
Na yule jirani yetu alituambia atatusambaratisha tutahama, amehama yeye.
Haleluya. Hii sio shuhuda ambayo ni ndogo, ni shuhuda kubwa. Yaani ina mwendelezo ambao umenyooka. Ni shuhuda ambayo imekamilika kutoka kwenye period, inatoka haja kubwa na ndogo mpaka kwenda kushika ujauzito, mpaka jirani ambaye alikuwa na mapambano kusalenda, na hatimaye Bwana kupata ushindi na kutoa hao watoto wa baraka. Huu ni utukufu mbele za Mungu. Haleluya. Usiyadharau maji, usidharau vifaa vya kiroho. Nikikwambia nakupa maji, yaani maji ni yale yale tu mwanangu. Haya hapa ni kama hayo unayonunua dukani, yaani ni vile vile. Tofauti hapa yameongezwa thamani, Yesu yuko ndani yake. Hiyo ndio tofauti, ni hiyo tu. Niliwaambia jana wakati nawafundisha kwamba ukiamua kumpa Mungu thamani kwenye maisha yako, Mungu naye atakupa thamani. Ukiamua kujua maji haya nimeyatoa madhabahuni yana kitu cha tofauti, yana uwezo wa kubadilisha maisha yangu, ukayabeba kwa imani hiyo hiyo, basi kwa imani hiyo hiyo, kwa kiwango hicho hicho ambacho wewe umetoa thamani, ndio Mungu atarudisha kwa kiwango hicho hicho, na atakwenda kufanya bila shida yoyote. Yaani kinachomata hapa ni imani. Sasa unaweza ukachukua maji haya alafu huko unayaweka pale makazi, watoto wanayapiga mateke. Maji yametoka kanisani, maji, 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 cheza mpira, cheza mpira, cheza. Umechukua umeweka dirishani pale unapoweka vile vikopo vyako vya Mucolin, vikopa, takataka zingine na umeweka pale. So umetoka hapo tena umeenda umeweka pale jikoni, umechanganya changanya na vitu vingine. Anointing inahitaji kulindwa, inahitaji kupewa thamani. Ukitoa thamani, Mungu atakurudishia thamani uliyotoa. Haleluya, haleluya. Ndio maana sometimes tunasema mtolee Mungu dhabihu, ili kwamba vile unavyokipa thamani ndivyo Mungu anavyorudisha.
Haleluya, wapendwa wa Yesu, tuendelee kuambatana na huyu Yesu maana anatupenda sana.
Amen.
Maana mimi hata kichwa nilichopatiwa, yani naiona kama sikustahili, lakini Bwana amenipa.
Amen.
Tunapendwa sana.
Shangilie Bwana kwa makofi. Nyosha mkono wako tubariki mtoto sasa. Majina nani na nani?
Na Joyce. Jonathan na Joyce.
Jonathan na Joyce. Wa kike na wa kiume. Jonathan na Joyce. Huyu ndio ni yupi sasa huyu? Huyu Joyce. Tuongeze mwingine rafiki yangu. Huyu ni Jonathan. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya Jonathan na Joyce.
Thank you, Jonathan and Joyce.
Na ubariki watoto hawa Jonathan na Joyce.
Bless these children, Jonathan and Joyce.
Umewaleta kwenye madhabahu, ni baraka e Bwana.
Give them this altar is a blessing of God.
Watoto hawa Mungu uliwakusudia.
These children, God will aim for thee.
Kwanza kuzaa wenyewe ulikuwa na mapambano makubwa.
Whom they
Hata sasa bado Bwana ni Ebeneza.
will be blessed.
Toka ulipomtoa mama wa watoto hawa, ukampambania, ukamwonyesha upendo.
You give the mother of these children. Somebody show the love
Hata leo yuko mbele ya madhabahu akikutukuza.
and glorify you.
Safari ya muujiza wake imekamilika kutoka alikotoka hata hivi leo.
Now this miracle being accomplished. From the came to today.
Ee Mungu uliye mwaminifu, baraka nyingi zikaambatane na Jonathan na Joyce, na ubariki watoto hawa wakakuwa katika kimo na hekima, wakimpendeza Mungu na wanadamu.
His faithfulness. Jonathan and Joyce and bless the children. Grow in the heart and human beings.
Watoto hawa wakawe baraka kwa wazazi, wasiwe tanzi.
Be blessed the father. Don't be this
Watoto hawa wakakuwe katika kimo na hekima, wakimpendeza Mungu na wanadamu.
in the God and human beings.
Wafungulie milango ya baraka wazazi wao, kama ilivyokuja dabodabo, milango ya fedha pia ikaja dabodabo.
Lord the parents, like that money
Kwa ajili ya Jonathan na Joyce, kila mmoja Bwana mfungulie mlango wake mkubwa zaidi sana, walinde watoto hawa.
Joy. Great daughter. Protect these children.
Ninaikataa roho ya mashambulizi, kuota njozi chafu wakati wa usiku.
I refuse the spirit of attack. Those dreams in the night.
Nakataa kwa jina la Yesu Kristo, nakataa kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Kama Bwana ulivyowalinda walivyokuwa tumboni, walinde sasa ambavyo toka wako duniani, na wabariki sasa Jonathan na Joyce kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Yes, Lord, whether in the womb, whether in the world. I bless now Jonathan Joyce, the Father and the Son and the Holy Spirit.
Watoto hawa wasiishie hapa, wakasome kuanzia kindergarten mpaka university.
These children even here, they study to the university, the most
Zaidi sana wakawe baraka kubwa kwa wazazi wao, katika jina la Yesu, amen.
to their parents. In the name of Jesus Christ. Amen.